Residents of Tamio village in Samburu County have issued an ultimatum to the Kenya Wildlife Service to eliminate a notorious killer elephant which has killed 7 people over the last 10 months. In the latest incident, the elephant killed a ranger at Kirisia Forest Rangers camp. Citizen TV's Boniface Baraza has that story.
A somber mood engulfed Kirisia Forest Rangers camp as KWS officers, police officers, CFS scouts and residents drawn from Tamio in Kirisia villages respectively gathered to witness the latest killing of the ranger by a notorious killer elephant Sunday night.
Sasa vile tunatoka tunasikia tu sasa mandovu tu iko nje na hatujajua sasa kama msitu aliuawa. Tukajaribu asubuhi kuangalia kuhesabiana sisi wenyewe kumbe msitu ameenda.
Despite the ordeal, the notorious killer elephant continued to roam Kirisia Forest, posing a threat to the lives of the villagers.
Hawa ndovu wameua watu 7 kwa hii kijiji, na kuna ndovu moja ambaye tumepiga kelele sana. Huyu ndovu ako na meno moja, na juzi wakati akiua mtu anatoroka mahali ingine.
Tunaomba serikali yetu kuu na haswa KWS waingilie kati, na pia huyo mwenzetu mwenye ameuliwa ashughulikiwe kwa sababu amekufa in the line of duty.
The agitated residents have faulted KWS for failure to act and they are threatening to take action.
Na bado hamjaua ndovu na mnajua historia. And I'm giving a stern warning to KWS. Msipoua, sisi wenyewe tutakuja kuua.
Ningependa tukuhimiza wananchi kwamba tuweze kujihadhari na hawa ndovu wetu ambao wanasumbua, sababu wanaharibu fence, wanafanya nini kila kitu. So pia ningependa pia kusema ikifika saa 1 jioni ama saa 2, tafadhali kila mtu kwa nyumba yake ili tuweze kuja kuzuia maafa ya hawa ndovu ambao wanasumbua.
With the latest killing adding salt to the injury, residents are now calling on Kenya Wildlife Service to move with speed and eliminate the untamed elephant that continue to terrorize the innocent civilians. Boniface Barasa, Citizen TV, Tamio, Samburu County.